Bana, niko nyumbani hapa nikihakikisha kila kitu cha nyumbani kinakaa sawa. Kuna effort nyingi ambazo zimetumika sana kufikia hapa tulipo, kama unavyojua na najua mnavyofuatilia gigi zangu. Mimi napiga gigi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa saving. Tunajitahidi sana kusave ili mradi kuhakikisha tunapunguza yale mahitaji ambayo hayana ulazima. Tuliona mahitaji ambayo hayana ulazima, mimi na mke wangu, ya kutupanga, tukaamua tufanye investment hapa. Mungu ametujalia kwa hiki kidogo ambacho kipo, basi tutajikuta maisha ya kila siku yanafanyaje? Yanaendelea. Vipi? Unakuwa kumekucha.
Kumekucha bosi.
Na sisi hiyo ndo vitu ambavyo tunaona maono yetu ambayo sisi tumejiwekea kwamba chochote ambacho tunakiona kinaingia gharama kwenye maisha yetu, basi tunatumia nguvu kubwa sana kukipunguza. Mimi ni DJ, napiga mziki. Nimeona natumia gharama nyingi sana za kwenye mziki, that's why nikawa na sound zangu. Mke wangu kama hivyo ni beka, yeye anapiga keki. Ameona ametumia nguvu nyingi sana za kwenda kubeki huko, sijui kufanyeje, na yeye akaamua, sasa mume wangu tupunguze mahitaji ya kwenda huko. Kwa hiyo hapa tuna jiko la beka, mke wangu ana beki hapo, ukimkuta hapa amevaa apron yake hapo unakuta si mchezo. Sometimes anatoboa mpaka asubuhi kwa sababu deal za keki sometimes ni nyingi. Ana event 3-4 kwa siku. Kwa hiyo unajikuta anakesha. Kwa hiyo ukirudi kutoka kazini unakuta wife naye anatoboa. Kwa hiyo katika mazingira hayo tumejihakikisha kile kitu chochote ambacho kinatupa gharama tunajaribu kuzipunguza, tuwe na kitu chetu. That's why tuko hapa na maisha mengine ya kijamii na maisha mengine ya kila siku yanaendelea.
In a man's home, each to his own, find their balance of routine and leisure.
Mimi kama baba lazima nihakikishe kila kitu cha nyumbani kinakaa sawa. Kwa nikiangalia nikiona kama wife kidogo ratiba zake zimebana nini za jikoni, naingia zangu nafua nini kidogo, naangalia mazingira kama nyumbani yako safi, na mifugo mifugo hapa kidogo ya ulinzi nini, mambo ya mbwa mbwa kidogo tunawarisha.
DJ Baby introduces his family.
Bana, huyu ndo mke wangu anaitwa Francisca Alois Chua, ni baba wa familia mwenye watoto 4. Kwa watoto watatu wako shule. Bana, huyu mtoto wa mwisho. Mama yake bana amesema asiende boarding. Kwa hiyo yuko day. Kidogo anaangalia angalia hapo ustaarabu ustaarabu kidogo kama hivyo. Akirudi shule basi naangalia utawala wa shule kama hivyo, anaitwa Navin. Unaona? Huyu ndo mtoto wetu wa mwisho bana. Anaitwa Navin Noah. Nikimaliza kazi zangu nikiona mazingira ya nyumbani kwangu yako safi kabisa, basi naenda zangu ofisini. Vitu vyangu mimi bwana vya equipment vyote viko ofisini. Nilivitoa hapa nyumbani kwa mazingira ya umbali. Nikitoka ofisini sasa kule ndo najiandaa vizuri, kila kitu kiko sawa sawa, napakia vitu vyangu kwenye gari, basi naenda kupiga magigi huko, au sio? Kwa hiyo tukutane ofisini. Tukianza kwa ma DJ wa zamani bwana, mimi nimetembea sana kina DJ Makei. Yaani nimejifunza vitu vingi. Ukisikiza muziki anaopiga Makei, unaweza kusema da, tena Makei kipindi hicho alikuwa na mix na CD, tunasema da, hivi huyu anajuaje hii tempo mwanangu, yani hii inakuaje? Yani hivyo. Kwa hiyo unajikuta anasikiliza kumbe muziki mwingi. Kaja kwenye generation nyingine hapa kuna DJ Mafuvu, AD mwanangu sana huyo. Yani huyo mwanangu mno, yani Mnyamwezi. Nimemsikiliza sana, yani kuna vitu kwamba anavifanya vikaniinspire. So kwenye kupiga tu mpaka kwenye maisha yake halisi fresh. Lakini pia kuna ma DJ kwenye hii generation mpya hii ambayo sisi sasa hivi tumekuwa nayo, ambayo tuko nayo sasa hivi.
Wapo ma DJ wanafanya vizuri, tunawaona kina DJ Omi Sama, kina LB, ma DJ wengi. Yaani uzuri wa sasa hivi kwa sababu muziki wetu upo kidigitali, ma DJ wengi wanafanya vizuri kwa sababu muziki umerahisishwa.
DJ Baby gives an insider's perspective on the relationship between DJs and the industry.
Waswahili wanasemaga mafahali wawili hawakai zizi moja, au wanasema hamwezi kuwa na biashara moja afu mkawa marafiki, na kama marafiki basi mmoja hapa lazima atakuwa mnafiki tu. Hiyo ni kwa sababu tu ya riziki. Tuna collaborate. Zamani ilikupo lazima ukitaka ngoma umesikia kwa mtu fulani utampigia simu, bwana naomba hiyo ngoma. Maana kaka zetu hawa wanakuwa kidogo sio wachoyo wa idea. Lakini sasa hivi ukaribu unakuwa haupo kwa sababu ngoma kila mmoja anapata kwenye platform ambazo wasanii wanaweka. Tunashindwa kuwa karibu katika mazingira hayo. Sio kama yani tunaweza kama mshikaji kabisa, yani mwanangu kabisa ile, lakini ukaribu sasa ule wa kuwepo unakuwa ni mdogo kwa sababu unakuta kila mmoja yuko busy kwenye mambo yake, yuko busy kwenye magigi yake. Yani labda itokee emergency bana, mashine yangu bana imesumbua bana, hebu naomba niazime mashine yako. Itokee emergency. Kwa hiyo collaboration ya moja kwa moja kwa sasa hivi kwa ma DJ ni ngumu. Tofauti na zamani. Zamani kidogo yani kaka zetu hawa unamuomba kitu anakupa. Bana nahitaji bana, sasa haina shida basi leta CD nitakubania hizo ngoma fresh. Lakini sasa hivi tuna download tu ngoma, mwanangu unakuwa nazo fresh, maisha yanaendelea. Kwa hivyo, labda imebaki kwenye collaboration ya equipment hivi, labda kumpa mtu kumsaidia, itokee maisha binafsi sasa, wewe mwanangu wewe, hebu nipe assist kidogo hapo nini. Hivyo ndo collaborate ambayo tuna collaborate sasa hivi na ma DJ wenzetu kwenye hii biashara. Lakini biashara tu ya collaborate ikitokea labda hata kuwa na gigi tu, yani kuwa na gigi fulani ukawa na gigi mbili kusema mwanangu nenda kule, sasa hivi ni uongo. Yani uongo, yani ni uongo sana. Yani labda umwambie bana, mimi Jumamosi hiyo sipo bwana, labda uniweke Jumamosi ijayo. Sasa unatupa DJ gani? Tafuteni wenyewe hivyo. Kuna pia watu hawataki hizo lawama za moja kwa moja. Unaweza kumpeleka mtu afu asifanye vizuri afu lawama zikaja kwako.
DJ Baby talks about the stereotypes he observes in the entertainment industry.
Ya, maisha entertainment yana vitu vingi sana. Tunaweza tukamzungumzia DJ kwamba ni mtu wa madem nini. Wazazi wengi wanaamini kwamba DJ ni uhuni, DJ sio kazi rasmi. Sio kila mtu anaweza akakuelewa kile ambacho anakifanya. Lakini namshukuru Mungu, mke wangu ananijua, anajua mazingira ya muziki yakoje. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinamuumiza kichwa sana na kufikiria kwamba anashindwa kupata muda wake kwa sababu mimi nakuwa DJ. Hapana, ni mtu ambaye ananijua, anajua mimi gigi zangu ni kuanzia saa 12 basi kurudi saa 10 usiku, anaelewa. Kwa hiyo muda wa familia ni kuanzia asubuhi mpaka saa 11 au saa 12 ndio muda wa familia. Watoto wangu wanajua kabisa baba yao ni DJ, yani I'm proud of my children. Watoto wangu wanaelewa kwamba huyu ni baba yetu, lakini pia ni DJ. Kwa hiyo wanajua mazingira ambayo yapata, wasiponiona wanajua baba yetu ameenda ku DJ huko.
DJ Baby shares how he navigates the public perception of his work.
Tunamshukuru Mungu, watu washaanza kuelewa kwa sababu nyuma tuna watu wengi, tuna wafuasi wengi wanaamini kwamba DJ Baby yule pale, bora DJ Baby ana maisha mazuri, bora DJ Baby ameoa, bora DJ Baby ana nyumba nzuri, nyumba kali, bora DJ Baby ana push gari kali. Kwa hiyo tunawaaminisha kwa staili hiyo, kuamini kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine.
Mr. Noah Mwangonda talks about the inner workings of a sustainable engagement of audiences in every consecutive gig he performs.
Mtu kama mimi nikimaliza gigi nakuwa na masaa mawili tu ya kulala. Nikiamka nitaangalia kwamba playlist yangu wapi imefeli au playlist yangu wapi ambayo imefaulu. Naangalia kwamba hii imefaulu, basi baadhi kuchukua ile playlist nitaweka pembeni, nitaandaa playlist nyingine, kwa sababu huwezi kuwa na playlist 10 afu zote zisiapply, ni kitu ambacho cha uongo. Lakini usiforce kwenye playlist. Ukiona playlist hii haijakaa hii, basi tafuta playlist nyingine ikae. Kwa hiyo sifa kubwa ya DJ lazima iwe hivyo. Lakini kwenye maandalizi mimi nashukua ngoma kila siku. Yaani hakuna ngoma ambayo inaweza kapita duniani afu mimi nisiwe nayo.
He also shares a glimpse into the unglamorous side of working with crowds.
Kwenye magigi yetu haya kuna mavitu mengi sana ambayo yapo.
Unayaona, lakini kwa sababu wewe kazi yako ni kuwaburudisha, unaburudisha watu wa design yote. Kuna mtu hata muziki unaopiga tu haupendi. Yaani kuna mtu anakuja kwenye gigi yako ana ma stress yake huko. Kwa hata kukusikiliza kusikilizi. Yaani anaona kama unamzingua. Unajua kuna mtu ashakufuata, ameshanipigia mimi meza mpaka laptop ikadondoka. DJ unatuzingua yani. Lakini kama una temper, una hasira, unaweza ukaanzisha vurugu, unaweza ukagombana. Lakini wewe ukishajua unatoa huduma, upo kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Na katika kufurahisha watu unaangalia sasa kwamba mimi nawafurahisha watu kwenye kiwango gani. Kwa yule aliyekuja na stress zake, hata aje katika mazingira gani, unampokea tu kwa sababu no way out, kwa sababu wewe kazi yako ni kuwafurahisha watu na unadili na watu wengi, na unajua unachokitoa wewe pale ni huduma kwa ajili ya watu. Basi unapiga moyo konde hivyo. Lakini ukirudi nyumbani unalitafakari sasa, hivi yule ingekuwaje pale kama mimi ningereact, ingekuwaje pale ni. Lakini unajipa tu moyo konde, unasema mimi kazi yangu ndo hii na nimeamua kuishi maisha haya, kwa lolote ambalo linatokea kazini basi unapita nalo tu.
DJ Baby shares his final thoughts.
Tuendelee kujifunza, tuendelee kuheshimiana kwenye jamii yetu, tushukulie sisi ni watu wenye thamani kama wanavyowathamini watu wengine.
Behind the glamour of an industry and big events, there are stories that shape our social climate. Each layer in itself is a recognition that this is beyond the narrative.
Watch Capital Television on our social media platform on YouTube, Capital Television Tanzania, Facebook, Capital Television Tanzania, Instagram, Capital TV underscore TZ, on mainstream decoder, Digitech decoder, channel number 1103. Capital Television, your